Kitabu cha Luka sura ya pili, nilisema mwezi huu ni mwezi wa kuongezeka kiroho na kimwili pia. Kitabu cha Luka sura ile ya pili, jioni ungeweza kuwepo ningefurahi zaidi, sababu nalikamilisha hilo somo na jioni litakuwa zuri zaidi. Luka sura ya pili mstari ule 40 na mstari ule wa 52.
Luka sura ya 2 mstari wa 40, Biblia inasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. 52, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Amen. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kwa mtu wa Mungu kuongezeka na kukua kiroho. Uongezeke kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na Biblia inasema tunatoka utukufu hadi utukufu. Ni muhimu. Mungu tunayemwabudu sisi anataka tukue, hatubakizi pale tulipo tangu siku ya kwanza. Bwana asifiwe. Na tunapojifunza maneno haya, hebu mwenyewe jipime unavyoendelea katika maisha yako ya kiroho. Unaendeleaje? Umebaki pale pale, umesimama, au unaendelea, unaongezeka? Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba sisi sote tuongezeke katika kumjua Mungu na kutumika pamoja naye na kukua katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu anasema akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Hapa ndivyo maandiko yanenavyo. Anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana asifiwe. Sisi tunapaswa kukua, tusibaki pale pale tulipo. Tangu siku ile Mungu amekuokoa, anategemea kuona maendeleo. Tunafahamu sisi wengi wetu hapa ni wazazi. Ukishazaa unategemea mtoto wako aendelee, ndio furaha ya mzazi. Kumuona mwanzoni haijui kitu chochote, unaanza kumuona anaanza kuona, anatabasamu, mama anafurahi. Wakati mwingine baba anaulizana, hey, amenichekea. Manake anakuwa. Baadaye unaona anashika mahali, kwamba unajua ameanza kushika. Bwana asifiwe. Utafika wakati atakaa, inakuwa furaha nyumbani, anakaa, mwisho anatambaa. Leo amesimama, ni habari njema kila siku. Siku nyingine ametembea, hata kama ameshikia vitu vingine, lakini ametembea. Baadaye ameanza kusimama na kutembea mwenyewe. Hiyo ndio furaha ya mzazi na jamaa na jamii kusikia, vipi mtoto anaendeleaje? Mkubwa siku hizi anakimbia na mtuma na maji. Haleluya. Kama sisi tunavyofurahi katika watoto wetu wa kimwili, Mungu pia anafurahi kukuona unakuwa, unaongezeka katika maisha yako ya kiroho. Haleluya. Kwa sababu ndilo kusudi la Mungu sisi tuongezeke. Ukiangalia Mungu alipoumba ulimwengu katika kitabu cha Mwanzo, alisema mkazae mkaongezeke. Kwa sababu Mungu wetu sio Mungu anayebaki hapo, ni Mungu ambaye anaongezeka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tukikaa kama vile tuite kisichokuwa kinaitwaje, kilichodumaa, tunakuwa watoto tuliodumaa, yani hamkui. Kanisani mtoto aliyedumaa hakui, anaingia kanisani anatoka yuko vile vile, hakuna mabadiliko katika maisha yake. Sasa sio kusudi la Mungu.
Kusudi la Mungu sisi, anataka wewe ukue. Uliokuwa unakosea jana, leo umeyarekebisha, unafanya vizuri. Ndio kusudi la Mungu. Uliokuwa huwezi kufanya jana, leo umejifunza, unaweza kufanya vizuri. Bwana asifiwe. Umeokoka leo sawa, baadaye umejifunza, unajua kumbe na mimi ninapaswa kufanya, nimekuwa sehemu ya kiungo katika mwili wa Kristo. Ninapaswa kufanya hiki. Automatic, sio mtu anakusukuma, mwenyewe unakuta tayari umeshakaa. Ni sawa na tofali limekaa mahali pake. Umeanza kuwa ndani ya jengo, sehemu ya mwili wa Kristo ukijenga. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndio kusudi la Mungu, haubaki pale pale ulipo. Samueli wa kwanza 2:26 ni andiko ambalo pia linafanana na lile tulilolisoma. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 26.
Samueli wa kwanza 2:26. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Amen. Na yule mtoto Samueli naye akakua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akakua. Wakati ule mnamkumbuka Hana alipokuwa anahitaji mtoto. Na mwisho akasema, Mungu, mtoto huyo akizaliwa nitamtoa kwako. Mungu akamjalia akapata ujauzito, akapata mtoto wa kiume. Na yule mtoto akampeleka kanisani, hekaluni. Yule mtoto akaendelea kukua pale chini ya uangalizi wa kuhani Eli. Haleluya. Kwa hiyo akaendelea kukua, akazidi kupata kibali kwa Bwana na kibali kwa watu pia. Unaozidi kuongezeka na kuyafanya mapenzi ya Mungu, sio tu unapata upendeleo wa Mungu au kibali kwa Mungu, lakini pia watu wanaokuzunguka unapata kibali kwao. Bwana asifiwe sana. Kupata kibali kwa Mungu, hilo ndio kusudi lake Bwana. Sisi tupate kukua, tuongezeke. Haleluya. Tamani kuongezeka, usibaki pale pale ulipo. Petro wa kwanza 2:2. Petro wa kwanza 2:2.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Amen. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, manake maziwa yenye krimu, yasiyochachuliwa, yasiyotiwa maji, ili katika hayo mpate kuukulia wokovu. Manake mtake kujifunza neno la Mungu, na lile neno la Mungu tunalolijifunza linaleta makuzi ndani ya maisha yetu. Haleluya. Tunapokuwa rohoni na kuongezeka nguvu, manake Mungu anaendelea kutukuza. Haleluya. Tunalishika neno la Mungu, tunajifunza ndani ya neno la Mungu, au tunakaa ndani ya lile neno tunalolijifunza. Lazima neno la Mungu lilete matokeo katika maisha yako ya kiroho wewe binafsi, kwa sababu unapokuwa unafuatilia neno la Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unalifuatilia lile neno la Mungu kwa sababu kazi ya neno la Mungu ni kukua. Neno linatutia sisi uzima. Neno linatukuza au linatuongeza. Tunaweza kumjua Mungu. Haleluya. Neno linatuimarisha katika maisha yetu ya kiroho. Neno linatuhekimisha. Unakuwa na hekima. Amen. Hasa kwa sababu kazi ya neno ni kutukuza sisi na kutuinua na kutusaidia na kutuhekimisha, ndipo pale tunapopata kibali mbele za Mungu na mbele za watu wanaotuzunguka. Haleluya. Lazima utaki kubadilika. Neno la Mungu lisiwe tu linaloanguka chini, linapohubiriwa linaangukia hapo, unaliacha hapo. Halina kazi katika maisha yako. Usitegemee kukua. Tumesema lazima uzae.
Kama utazaaje kama neno la Mungu halipati nafasi katika maisha yetu? Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 15, anazungumza juu ya lile neno linapopata nafasi maishani mwetu linatusafisha. Anasema nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Sasa neno la Mungu linapokuja ndani ya maisha yetu linatutakasa, linatusafisha. Kwa sababu neno ndani ya Roho Mtakatifu linasababisha uzima ndani yetu. Tunahuishwa kupitia neno la Mungu chini ya uongozi na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tamani kusikiliza neno la Mungu. Wewe unapofika kanisani, kitu gani unafurahia? Haleluya. Mwingine akamuuliza alipotoka kanisani mtu, habari za kanisani mzuri. Vipi habari za ibada? Ah, leo. Yani leo. Ndio nini sasa? Ah, yani leo tumebarikiwa sana. Ndio mmebarikiwa. Kitu gani kimetokea? Mmejifunza nini? Ah, Roho Mtakatifu alikuwepo, tumeimba. Lakini hataki kusema kitu gani amejifunza. Kumbe alipojisikia neno ameliacha pale pale, halileti mabadiliko katika maisha yake. Bwana asifiwe. Ruhusu neno la Mungu likubadilishe, likuponye. Amen. Na likuponye wewe binafsi, sio mtu mwingine. Na neno la Mungu linapokuja katika maisha yako, wala usimwangalie mtu wa kushoto kwako wala wa kulia kwako. Ruhusu moyoni mwako litende kazi, likuguse. Bwana asifiwe. Kwa jinsi hii unaweza ukaongezeka katika maisha yako ya kiroho. Hautadumaa, hautakuwa Mkristo asiye na matunda, kwa sababu lazima uwe na matunda katika maisha yako. Shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina kwa ajili ya kukata mti usiozaa. Sisi tunazaa kwa sababu neno la Mungu linatufanya sisi tuzae. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yako ya kiroho, ili upate kuzaa matunda, ili upate kuongezeka, lazima ujiingize mwenyewe. Amen. Kuna watu hawajui, anafikiria kisha kuokoka, Mungu akikuokoa atakusukuma kila kitu. Ukishaokoka unakaa miguuni pa watumishi wa Mungu kujifunza neno la Bwana. Ukikaa miguuni pa watumishi, unapojifunza neno la Mungu, unaenda kulitendea kazi lile neno ili uone mabadiliko katika maisha yako, likikukuza, likikuongeza. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanafanya nini? Wanauteka. Kwa hiyo lazima muumini awe na sehemu ya kutumia nguvu ya kuingia mahali, ya kusababisha mambo yatokee katika maisha yake ya kiroho. Haleluya. Kwa hiyo tunapaswa sisi kuongezeka badala ya kupungua. Amen. Jitengeneze grafu. Katika maisha ya wokovu lazima kuwe na grafu. Grafu ya maisha yako ya wokovu au ya rohoni iwe inapanda, isiwe inafanya nini? Inateremka. Haleluya. Lakini siku hizi makanisani utaona watu wengi grafu zinafanya nini? Alikuwa muombaji, siku hizi sio muombaji tena. Hana muda wa maombi. Bwana asifiwe. Alikuwa anakuja kanisani, siku hizi haonekani. Ameacha. Bwana asifiwe. Sasa kama alikuwa anaomba, kwenye maombi hayupo, grafu yake inapanda inashuka. Kama alikuwa anakuja kanisani, siku hizi hamumuoni, grafu yake inapanda inashuka. Kama alikuwa anaimba kwaya, siku hizi haimbi, grafu yake inapanda inashuka.
Bwana asifiwe. Kama alikuwa anakuja kwa vijana, siku hizi haji. Grafu yake haipandi, inashuka. Sasa tunapaswa kuongezeka badala ya kupungua. Bwana asifiwe. Yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya, sasa lazima uyafanye kwa bidii. Na hata kama kuna kitu kinaleta kikwazo, kutafuta njia ya kuhakikisha kwamba kile kikwazo unakiondoa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna wa kukuondelea, kwa sababu hapo inapaswa bidii yako mwenyewe. Biblia inasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Sasa unafikiri hizo nguvu wanakusukuma watu? Hizo nguvu ni za kwako, zinatoka ndani yako. Haleluya. Hizo nguvu zinatoka ndani yako. Ukiona vitu ulivyokuwa unafanya hauwezi kufanya, manake nguvu inapungua ndani yako. Na mwenye kushughulika na hilo hakuna mwingine isipokuwa wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwani nyumbani kwako unapoona unga unaanza kuisha, mchele unaanza kuisha, sukari inaanza kuisha, unafanyeje? Unafanyeje? Mwingine anasema unajiongeza. Bwana asifiwe. Unatafuta vitu namna ya kuvirudisha vile vitu viwepo nyumbani, maanake hiyo ni dalili kwamba baadaye vitaisha. Utakula nini? Nyinyi madereva mnapoendesha gari, ukiona geji mshale unateremka unashuka, unafanyeje? Unasubiri tai wake? Unaenda kwenye shedi, kama unaangalia mfuko wako kama hamna hela, la sivyo gari haiondoki. La sivyo gari ikazimikia katikati ya barabara, nani atakusukuma? Bwana asifiwe. Haya ni maisha ya kawaida kabisa. Kwa nini hatushtuki maisha yetu ya kiroho? Kwa nini hushtuki unapoona mambo yako sivyo yalivyokuwa? Bwana asifiwe. Na wengine wanafurahia excuses. Excuse, kila wakati anakuwa na sababu mzuri. Utawaambia wenzio sababu mzuri. Unafikiri wenzio watasemaje? Si pole. Ah, pole. Tunakuombea. Lakini kama ni moto unaowaka, basi unawaka kwako. Manake vitu vinaungua, vinateketea hatua kwa hatua. Haleluya. Ili mambo ya rohoni yaendelee, lazima kuomba kwa bidii. Kwa sababu Biblia inatufundisha tusiache kuomba. Yesu anatufundisha katika kitabu cha Luka sura 18 mstari wa kwanza, imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kujifunza neno la Mungu, kukaa ndani ya lile neno, maana hilo ndio litatusaidia sisi kukua. Kumtumikia Mungu ni vitu vinaenda sambamba hivyo. Utumishi wako nyumbani mwa Mungu unakufanya ile bidii yako iongezeke. Haleluya. Unajiwajibisha. Unajua, unapomtumikia Mungu lazima uwajibike na utumishi ambao Mungu amekupa. Amen. Wajibika. Tumejifunza leo kwenye Sunday school. Amen. Wajibika na utumishi ambao Mungu amekupa. Unaufanyeje? Ufanye ule utumishi wako kwa umahiri. Haleluya. Kama wewe unapaswa kuwepo kwenye chama cha wamama, sababu gani haupo kwenye chama cha wamama siku ya Jumanne wakati ndio siku ya kupatana? Je, hauna nafasi? Kwa nini hauna nafasi? Na hiyo ni siku yako ya kukutana na wamama wenzio. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli gani imekubana? Upo kazini kwa mwajiriwa au kwa sababu tu hujapika mboga? Kwa nini hujapika? Ulikuwa hujui Jumanne ni siku ya kukutana kina mama? Bwana asifiwe. Hiyo nakufundisha hekima tu ya kibinadamu, si ndio?
Kwamba nafahamu kesho ni Jumanne, nihakikishe kila kitu changu nikiandae vizuri, nafanya hiki na hiki na hiki ili niwepo kwenye chama. Unafikiri Mungu hatakuheshimu? Atakuheshimu kwa sababu umejali. Haleluya. Wewe unafahamu unaimba, kwa nini haupo kwenye mazoezi? Usinipe mimi sababu, mpe nani? Huyo aliyekupa hiyo huduma. Mwambie leo siendi kwa sababu ninataka kulala. Bwana asifiwe. Au leo siendi kwa sababu hii, na Mungu si unaona sababu hii sio mzito. Yeye hakujibu kama inafaa ama haifai. Na idara zingine zote. Haleluya. Bwana asifiwe. Wajibikia. Unajua usipokuwa na mzigo na maisha yako ya kiroho mwenyewe, hakuna atakayekuwa na mzigo. Haleluya. Bwana asifiwe. Usirahisishe safari yako ya kwenda mbinguni kwa sababu utaikwamisha mwenyewe njiani. Na haikwami kwa siku moja, uelewe. Safari ya maisha ya kiroho ya mtu hayakwami kwa siku moja, inajikusanya kusanya. Kuna vitu vinasababisha hicho na kile na kile na kile na kile. Ndio maana unakuta mtu ghafla amezimika, hayupo. Wewe unafikiri ni siku moja, never. Ni vitu ambavyo alivipuuza kidogo kidogo. Unapopuuza hiki na kile na hicho, vinajikusanya, vinakuwa kitu chenye nguvu cha kutosha. Haleluya. Bwana asifiwe. Niwaulize vijana, mlikuwa na wiki ya vijana wiki iliyopita. Mnataka kila wiki tuifanye wiki ya vijana ili tuwaone nyumbani mwa Bwana, tufanye na sherehe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haiwezekani iwe wiki ya vijana inaonyesha mambo mliyofanya katika kipindi cha mwaka mzima. Sio siku ya kuta kujionyesha tu hapa mbele, huyu mzee wa kanisa, huyu shemasi, Bwana asifiwe. Hey. Tukuone nyumbani mwa Bwana ukitumika. Tuone jinsi ambavyo unakuwa mwenyewe kiroho. Haleluya. Unajua wengine tumekuja hapa mpaka tukaanza kusema, kumbe na huyu naye anaongea. Siku ile ya siku ya mwisho ya vijana. Kumbe na huyu anaongea. Kumbe na yeye yupo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikwambie hivi, maisha ya kiroho ili uongezeke lazima uanzie mbali. Hauanzii hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hauanzii hapa, unaanzia mbali. Na Mungu aliposema katika neno lake, na yule mtoto akaongezeka akakua, maana yake alianzia katika utoto, anaendelea kukua. Huyu alikuwa Yesu Kristo, alianza kuhubiri akiwa na miaka 30. Kwa maana hiyo alianza kuonekana, na kitu kilichotokea mpaka maneno haya yanazungumzwa, Yesu na baba yake na mama yake walienda Yerusalemu kuabudu. Walipokuwa wanatoka Yerusalemu wakifikiri mtoto Yesu yuko pamoja nao, walipofika nyumbani wakakuta Yesu hayupo. Ndipo walipoanza kutafuta Yesu yuko wapi. Wakarudi mpaka Yerusalemu, wakamkuta yupo hekaluni akiongea na makuhani na wazee, akiwauliza maswali. Haleluya! Kuonyesha kwamba alikuwa anataka kukua, anadadisi kutaka kujua habari za Mungu anayemwabudu, Mungu ambaye atapaswa kumtumikia. Kwa hiyo katika utoto wake akaendelea kukua rohoni, kujifunza mambo ya Mungu, kumtumikia Mungu, ili atakapofika mwaka wa 30 aonekane. Bwana asifiwe. Haleluya. Haiwezekani uanzie hapa leo, kesho tukuone ukitenda mambo ya ajabu. Yatakuwa feki. Hayatatoka kutoka kwenye kina, hayatatoka kutoka kwenye kilindi, kwa sababu utafanya mambo ya feki, utasimama mbele za watu kwa ufeki.
Kwa sababu hayatoki ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima tukuone unakuwa. Tunakuona kwenye maombi, tunakuona kwenye ibada. Hata ukisimama mbele yetu, kila unachokitoa kitakuwa kinaamsha roho zetu. Tunasema yaani hatuna maswali na wewe. Haleluya. Lakini kama tu tunakuona mitaani, haujali, ukisimama hapa sisi tunafikiri tutapokea. Hatuwezi kupokea. Kwa sababu tunajua wewe mwenyewe grafu yako kwanza inashuka. Bwana asifiwe. Hata uimbe kwa sauti mzuri, sisi tunaangalia haya mambo ya ni kweli au anafuatisha sauti ya fulani. Sisi tunawafahamu waimbaji. Bwana asifiwe. Tengeneza maisha yako ya kiroho, yaandae. Unajua, yapike kabla hujaleta mezani tule. Bwana asifiwe. Jipike, jitengeneze. Anza kujikuza mwenyewe katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini ile maisha ya kubipu bipu pia sio vema katika maisha ya kiroho. Amen. Unajua hatufanyi ili tuonekane, tunafanya kwa ajili ya Mungu wetu. Yeye anayetuona rohoni, anatuona kutoka nyumbani, anatuona tunapokuwepo mitaani. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia, na yeye ndiye anataka atukuze sisi katika maisha yetu ya kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu hawataki kukua. Unajua usipokuwa manake unakwenda kufa. Wangapi wanataka kufa? Mimi sitaki. Nyosha tu anayetaka kufa. Wangapi wanataka kuwa hai? Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unataka kuwa hai, tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako yapate kuongezeka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Waombaji wanaacha. Kama uliacha, anza kuomba. Bwana asifiwe. Anza kuomba. Bidii katika ibada. Bidii katika utumishi nyumbani mwa Mungu. Tumika vema katika uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Yohana wa 3 mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa pili wa Yohana mstari wa kwanza na wa tatu.
Neno la Mungu linasema, waraka wa pili wa Yohana mstari wa kwanza hadi wa tatu, mzee kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli, wala si mimi peke yangu.
Waraka wa tatu mstari wa Yohana mstari wa kwanza na wa pili.
Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amen. Mafanikio ya rohoni ni muhimu ili kuleta mafanikio katika mwili. Sasa huyu anasema kwa mpenzi Gayo nimpendayo kwa kweli. Maana alikuwa anampenda sio kwa unafiki. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, ufanikiwe katika shughuli zako, fanikiwa katika biashara yako, fanikiwe katika kila kitu. Anamwambia na afya. Manake uwe na afya njema pia, kama vile ufanikiwavyo wapi? Rohoni. Kama vile roho yako inavyofanikiwa, kama vile unavyokuwa na bidii katika kumwomba Mungu, kama vile unavyokuwa na bidii ya kumtumikia Mungu, kama vile unavyokuwa na bidii ya kumweka Mungu mbele katika maisha yako, vivyo hivyo Mungu akufanikishe katika mambo ya mwilini pia. Bwana asifiwe. Kama unataka ufanikiwe zaidi katika mambo ya mwili, alafu mambo ya rohoni yameweka pembeni, na kuambia mafanikio yako ni ya muda mfupi sana. Tunaweza tukakuona kweli umebadilika, lakini hautaendelea. Bwana asifiwe.
Hapo sikulaani, lakini neno la Mungu. Haleluya. Kwa sababu maisha ya rohoni yanatunza maisha yako ya nje na mafanikio yako. Kule unapofanikiwa kunatunzwa na maisha yako ya rohoni. Katika mahusiano yako na Mungu yanatunza maisha yako mengine. Sasa yeye mtunzaji uko mbali naye, usitegemee kufanikiwa zaidi katika mambo ya mwilini. Haleluya. Bwana asifiwe. Kukua kiroho ni mchakato, wapendwa. Amen. Kukua kiroho ni mchakato, ni makusudi ambayo mtu ameyakusudia moyoni. Nitakuwepo kwenye maombi leo. Kanisa wametangaza maombi, nitakuwepo kwa uaminifu. Wamesema kuna mkesha, nitakwenda kumwomba Mungu pamoja nao. Bwana asifiwe. Leo tunakutana idara yetu, nitakwenda. Nitatumika pamoja nao ndugu zangu. Mtapoomba mtaomba kwa bidii, utautafuta uso wa Mungu kwa bidii. Manake hapo unatengeneza ushirika wewe na Mungu wako atakayesababisha mambo yatokee katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hatuwezi kuigiza mambo ya Mungu, watumishi wa Bwana. Hatuwezi. Kwa sababu Mungu wetu ni mkweli. Haleluya. Waebrania 5 mstari wa 11 na 12. Nazungumza juu ya kukua katika Mungu. Kukua rohoni.
Waebrania 5:11 12, neno la Mungu linasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema umekuwa wavivu kusikia. Unajua uvivu ni kwa sababu ya mtu ya kutokwenda darasani. Tuseme tu mtu akienda shuleni alafu aende darasani. Huyu mtu wanapofundisha hatajua wamefundisha kitu gani. Bwana asifiwe. Na pia katika maisha yetu tunapokuwa hatupo nyumbani mwa Mungu, hatuwezi kusikia mafundisho. Sasa watu siku hizi ni wavivu kusikia maneno ya Mungu. Haleluya. Tunapenda sana shamra shamra. Mmenipata hapo jamani? Watu wa Mungu siku hizi walokole wengi tunapenda shamra shamra. Tunapenda ile. Lakini neno kulichukua na kulizamisha rohoni, Biblia inasema tumekuwa wavivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako usiwe mshabiki wa kiroho, uwe mtu wa rohoni. Haleluya. Unajua kuna kuwa mshabiki, lakini kuna kuwa rohoni wewe mwenyewe. Mshabiki ni mtu mwenye kelele nyingi. Bwana asifiwe. Amen. Tunataka matokeo ya maisha yetu ya kiroho, sio kelele. Bwana asifiwe. Tunataka kuona maisha yako mwenyewe binafsi yakizalisha mambo ya Mungu ya kiroho yanatokea ndani. Manake tayari Mungu anapika mwenyewe kutoka ndani yako. Bwana asifiwe. Mwe kutana na watu wenye kelele kelele nyingi. Bwana asifiwe. Watu wenye maneno mengi ndio watu wenye kelele. Lakini hata Waswahili wanasema debe tupu. Ha? Haleluya. Mwambie jirani yako usiwe debe tupu, kuwa debe lililojaa nguvu za Mungu aliye hai.
Bwana asifiwe. Sasa nguvu za Mungu zinatafutwa. Amen. Nguvu za Mungu zinatafutwa. Watu wengi hawataki kutafuta nguvu za Mungu, wanataka vitu viwajie kwa urahisi. Na hapo ndipo imani nyingi au waumini wengi wanasombwa na imani potofu, kwa sababu wanataka kupewa, lakini hawataki kutafuta, hawataki kusumbuka. Neno linasema ndipo mtakaponitafuta na ndipo pia mtakaponiona. Nitafuteni nanyi mtaniona. Bwana asifiwe. Mungu anataka sisi tumtafute ili tumuone. Haleluya. Anasema nami nitakupa hazina za gizani, mali au hazina zilizofichwa. Katika maisha ya Kikristo ya sasa, zile za gizani huwezi kuzipata. Zile zilizofichwa huwezi kuzifikia. Vile vilivyokuwepo kwenye kilindi hutaweza kuvifikia mpaka ukutane na yeye mwenye navyo, Yesu. Na kadiri unavyozidi kumtafuta na kumkaribia Yesu Kristo maishani mwako, ndipo atakapokuzamisha ukavipata vile ambavyo sio rahisi mwingine kuvipata. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusio wavivu kusikiliza neno la Mungu. Uvivu ni huu, kusikiliza na kuacha. Bwana asifiwe. Lakini kutokuwa mvivu mwenye bidii ni kusikia neno la Mungu na kuliishi na kulifanyia kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapo kujia. Lazima umjue huyo Mungu uliyemwamini. Lazima umjue huyo Mungu aliyekuokoa kama unataka mema ya kujie. Kwa hiyo yeye ambaye anasababisha mema yatujie, tukikaa pembeni na yeye hatutapokea vya kimungu. Mema hayatatujia. Na kama yatatujia ni yale ambayo ni feki, yasiyodumu. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza neno la Mungu, kumjua Mungu, kumtambua Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema wale watu wa Beroya walikuwa na akili, walikuwa wachunguzi, wakisikia neno la Mungu wanakwenda kuchunguza kwenye vitabu, vile tulivyohubiriwa ndio kweli au mchungaji pale alikuwa anatufundisha kitu ambacho sicho. Wao walikuwa wanakwenda wanachunguza maandiko. Kumbe wanapochunguza maandiko, Roho Mtakatifu anazidi kuwafundisha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wokovu ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Wokovu ni nguvu ya Mungu katika maisha ya muamini. Yeye aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mara tu anapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, nguvu ya Mungu inaingia ndani yake. Na ile nguvu ndio inayomsukuma kufanya ambayo watu wa dunia hawawezi kufanya kwa hekima na akili na elimu zao. Kwa sababu Roho Mtakatifu hushughulika na maisha ya mtu aliyeokolewa. Haleluya. Kwa hiyo wokovu si ulezi ulezi. Sio uvivu uvivu. Biblia inasema hakuna chochote kilicho kinyonge kitakacho ingia mbinguni. Hakuna chochote kitakachoingia katika ufalme wa Mungu. Manake lazima iwepo nguvu inayojizalisha katika maisha ya muamini. Lazima awe na nguvu, lazima aongezeke, kwa sababu kinachoingia mbinguni lazima kiwe na nguvu. Kisichokuwa na nguvu hakiwezi kupenya, hakiwezi kupita. Kuna nguvu za vizuizi. Haleluya. Jioni nitafundisha vizuri. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo vinavizuia, utavipitaje kama nguvu zako ni ndogo?
Kwa sababu nguvu zako ni ndogo, utabaki hapo, utafikiri kama tuko pamoja na wewe, lakini mwenzetu tumekuacha zamani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wokovu ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 1:18 anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini sisi tuliookolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Mtume Paulo anasema kwa Warumi 1:16, sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Na anapozungumza uweza, maana is the power of God which brings salvation. Haleluya. Ile nguvu ndio inasababisha wokovu uwepo ndani ya maisha yake. Ili maisha yako yawe ndani ya nguvu za Mungu, wokovu utaufurahia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unahitaji kuongezeka. Wewe mwenyewe unajijua jinsi ulivyo. Hivyo ulivyookoka haukuwa hivyo. Bwana asifiwe. Haukuwa hivyo. Kitu gani kinachosababisha ubaki kama ulivyo? Vitu vingi. Nimesema maombi umeacha, kanisani unabipu. Sababu si ajabu wakati mwingine anasema, sijaenda siku mbili tatu, mwisho atasema nimeacha, ngoja niende. Unamjia nani? Unamjia sisi tukuone au unakuja kumwabudu Mungu wako? Bwana asifiwe. Hebu fikiria mtu hajafika kanisani muda, alafu anasema hawajaniona wiki ya pili labda. Ngoja niende wapi? Huyu amekuja kumwabudu Mungu, amekuja kukujionyesha kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Manake ndani yake hakuna kitu kinachomsukuma kwa Mungu wake. Hakuna ile roho ya ibada. Hakuna ile hamu ya Mungu. Kwa hiyo sasa anasema sasa mwisho nitaanza kuulizwa ulizwa. Ingekuwa hakuna wa kumuuliza tusingemuona, sio? Kwa hiyo wote tukinyamaza na yeye anafanya nini? Anaishia. Bwana asifiwe. Nataka nikuamshe kiroho. Lazima uongezeke. Haleluya. Lazima uongezeke. Unajua bidii yako inaonekana ikishuhudiwa na Roho Mtakatifu katikati ya watu wengine pia. Bwana asifiwe. Haleluya. Naamini mimi watu wako busy. Bwana asifiwe. Na hasa ukiwa mwajiriwa, busy. Lakini katika ubize wako lazima Mungu atakutokezea mahali. Yaani ile bidii yako, tamaa yako ya Mungu itaoneka. Yaani itajitokeza. Itajitokeza tu. Haleluya. Yaani itajitokeza na kila mtu ataiona. Kimya. Bwana asifiwe. Nasema itajitokeza na kila mtu atafanya nini? Ataiona. Kwa nini watu wanapungua katika maisha ya roho badala ya kuongezeka? Wakati mwingine ni dhambi. Dhambi ni kikwazo katika maisha yetu. Haleluya. Dhambi ni kikwazo. Nilifundisha lini sijui. Kwenye maombi, mbweha wadogo wadogo. Bwana asifiwe. Biblia inasema kamateni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Kuna zile dhambi ambazo zinasababisha zikunyonye maisha yako ya kiroho, zinakunyima ujasiri, zinakuondolea ile hamu ya Mungu, zinasababisha ukose nguvu kwa ajili ya kutafuta Mungu, na zile zinapokunyonya zinakudidimiza. Haleluya. Zinasababisha upungue uzito wako. Haleluya. Kuna watu wanaumwaga magonjwa hayajulikani. Unamwona tu anapungua mwili, sio? Unamwona tu, mbona uzito, mbona siku hizi unapungua? Mbona mimi nakula? Au una mawazo? Wala si wazi.
Niwaze nini? Lakini unamwona mtu anapungua. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu anapungua kwa sina maana ya yeye. Haleluya. Lakini nina maana kwamba kuna vitu katika maisha ya kiroho vinakunyonya, unapungua uzito wa rohoni. Vinakunyima nguvu, vinakufanya wewe usiwe na uwezo wa kufanya kitu cha kimungu kwa sababu tayari kilo zako zimepungua rohoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unatamani uombe lakini unashindwa. Unatamani ufanye huduma fulani lakini unashindwa. Unatamani ufanye kitu cha Mungu unashindwa. Si wewe tena, unahitaji msaada hapo tena. Kwa sababu hali hiyo ikiendelea, maana yake mwisho utashindwa kufanya. Na mwisho ni mwisho wako. Hao ni mbweha wadogo wadogo walipokuwa wanakula ile, wanaharibu yale maua ya mizabibu ili izae. Wewe ukuwashughulikia, ukuwakamata. Tabia zile ambazo zamani ulizikataa, sasa unazirudia tena, tabia za kidhambi. Vitu ambavyo ni machukizo, vitu ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu, vitu ambavyo vinasababisha neema ya Mungu ipungue katika maisha yako. Inawezekana kinywa chako, inawezekana tabia yako, inawezekana umezungukwa na watu ambao hawamjui Mungu. Kwa hiyo saa zote mazungumzo ni ya dunia tu. Maanake wanakausha roho yako, wanakausha, wanakausha mpaka unabakia huna kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Dhambi ni mbaya, inatunyonya, inasababisha ile nguvu ya Mungu ipotee. Nimalizie kusoma Petro wa kwanza 2. Tulisoma Petro wa kwanza 2:1 mpaka 2. Soma tu
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
mstari wa kwanza ule nataka. Sasa basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki. Bwana asifiwe. Mtu mwingine akasema, nimekuta anahubiri akasema, mtu mnafiki ni mtu mbaya sana. Mtu mnafiki ni yule ambaye utakaa naye karibu. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema acheni na unafiki, manake kuonyesha kama vile ndivyo kumbe sivyo. Ndio unafiki. Unafiki ni kuonyesha sura tofauti na ulivyo. Haleluya. Anasema unafiki na hila. Bwana Yesu asifiwe. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Maana hivi ndio mbweha hao sasa, kazi yao ndio kazi yao kutumaliza kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Bwana, nikwambie, safari ya mbinguni ni ya kwako binafsi. Haleluya. Ni kweli tumekusanyika hapa wote, tuko wengi, lakini hii safari ni ya kila mtu peke yake. Bwana asifiwe. Kama wewe unamwangalia mtu mwingine na unataka kujiigiza kwa mtu mwingine au unamsikiliza mtu mwingine, nakupa pole. Hebu mwambie mwenzio, kama na wewe ndiye unayesikiliza kwa wengine, nakupa pole. Mwambie tu mwenzio, nakupa pole, kwa sababu safari hii ni kila mtu peke yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Anasema wawili watakuwepo kondeni wakilima, mwingine atachukuliwa, mwingine ataachwa. Kwa hiyo sio swala la mume na mke, sio swala la rafiki, Sio swala la kufanya kazi mahali pamoja. Sio swala la kuzaliwa ukoo mmoja au tumbo moja. Ni swala la peke yako. Kwa hiyo vile unavyochagua na kufanya vitakuletea wewe mwenyewe au mafanikio ya katika maisha yako ya kiroho au yatakudidimiza. Lazima uwe na maamuzi binafsi ya kwako binafsi, kwamba sasa mimi naamua kuongezeka, niongezeke, niendelee. Haleluya. Na tunamshukuru Mungu, kanisa limeweka kila njia ya kukusaidia wewe binafsi ili uendelee. Kama ukishindwa, si kwa sababu kanisa halina mpango mzuri wa kukusaidia, ni kwa sababu tu mwenyewe umeamua. Na mambo ya rohoni na mambo ya hiari. Haleluya. Kama umekusudia kuingia katika ufalme wa Mungu, lazima uongezeke. Lazima uwe na nguvu za rohoni. Na hizo lazima wewe mwenyewe kwa makusudi uzitafute ili uwe na bidii katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kweli ningependa watu wote tuingie mbinguni. Ningependa. Ningependa, mimi ningependa. Lakini sijui kama wewe unapenda. Amen. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usiwe msindikizaji humo kanisani. Haleluya. Unajua ukiwa msindikizaji hatutakuambia ondoka. Labda ufanye kitu cha ajabu sana. Tutaendelea kuwa na wewe. Lakini wenzio hao wanajua huyu mwenzetu anafanya nini? Anatusindikiza. Unajua anayesindikiza huwa unajua tu. Hata kama amebeba begi amembebea mwenzie. Haleluya. Umembebea mwenzio begi, unampeleka stendi. Ukishafika pale anaingia kwenye basi, haya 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 haya. Wewe unageuza zako unarudi uliko toka. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema wazi, yaacheni magugu na ngano zikue pamoja. Haleluya. Nani gugu? Nani ngano? Nani anapenda kuwa gugu? Kila mtu anapenda kuwa ngano. Haleluya. Ndio maana si vizuri kung'oa. Vingine unaviacha tu vikue. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua ukijifunza kule, unapojifunza mambo swala ya uchungaji, unaambiwa kazana mchungaji walau nusu, uwe na uhakika wanaingia wapi. Sasa hawa nusu wao tunamwachia nani? Hao nusu tunamwachia nani? Mimi natamani wote twende mbinguni. Lakini kama wewe unataka uwe hao wengine, sasa mimi nitafanyeje? Sasa mimi nitafanyeje? Haleluya. Bwana asifiwe. Safari tumepata ushuhuda hapa, ndugu yetu ameondoka tu Jumatano ghafla. Mwingine alipata shida, ameumwa, hakakata kauli mpaka anaingia ICU, hakusema tena. Manake hata kama mchungaji wake alienda akajaribu kumrekebisha, basi ni kuongoze sala ya toba dakika ya mwisho ile. Manake alishindwa, mchungaji hawezi kusema kitu chochote, maana mwenye kusema amenyamaza. Kwa hiyo inategemea dakika ya mwisho ile, kama alikumbuka Mungu akamwambia walau Mungu nisamehe uovu wangu. Lakini kama hakusema, manake amepotea yule mtu. Mtu anakaa kanisani miaka mingi sana, alafu anapotea dakika moja tu. Haleluya. Unajua umuhimu wa kuongezeka rohoni ni kukutia wewe nguvu katika maisha yako ya kiroho. Haleluya. Ili Yesu akija uingie mbinguni. Usiikamate dini, hatutaki dini sisi. Dini hazitupeleki mbinguni, tunamtaka Yesu maishani mwetu. Yesu pekee ndiye atakaye kuokoa roho yako, atasababisha wewe uingie mbinguni. Haleluya.
Bwana asifiwe. Na hayo yote unayomtendea Mungu ni thawabu yako tu ukifika mbinguni. Kweli pale ulipokuwa mwangaza ulinitumikia, niliona ulivyotoa na sadaka zako, niliona ulivyokuwa na kwenda kwenye maombi. Zile ni thawabu, ni vitu, yani ni vitu unavyojaziwa jaziwa. Lakini maisha yako binafsi, ule ushirika wako na Mungu ni muhimu, uongezeke kiroho. Hebu simama. Simama kwa miguu yako. Ninaamini kabisa Roho Mtakatifu amesema na wewe kitu katika maisha yako. Amesema na wewe. Lakini juu ya kuchukua hatua ni wewe bado iko mikononi mwako. Funika macho yako. Iko mikononi mwako. Kama hii safari wewe ndio uliyewaamua mwenyewe, hakuna aliyekushawishi, aliyekupiga viboko lazima uingie kwenye safari hii. Ni wewe mwenyewe uliyeamua. Wewe mwenyewe uliyeamua. Na maisha yako wewe mwenyewe ndio unajiwekea dhamana. Ni kweli sisi tulio nje tunaweza tukakuona unavyoendelea, tunaweza tukaona jinsi unavyoishi, unavyopungua, lakini bado hatuna uwezo wowote, ila mwenye maamuzi yote ni wewe mwenyewe juu ya maisha yako. Ukiwa umefunika macho yako, inawezekana katikati yetu yupo mtu hajaokoka, hajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anatamani leo asiondoke nyumbani mwa Mungu humu, ili siku moja Yesu akamhesabie haki. Maana sisi sote tunasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo na kutoa hesabu ya maisha yetu hapa duniani. Na wewe unajua kabisa mbele za Yesu Kristo bado hujakaa vizuri. Hebu nyosha mkono wako pale ulipo. Wala usiogope, nyosha mkono wako. Hakuna aliyezaliwa ameokoka, lakini ilikuwepo siku ambayo tulisema, Yesu, ninakuhitaji wewe. Kweli nimekaa kwenye dini miaka mingi, lakini Yesu leo ninakuhitaji. Nyosha mkono wako ili Yesu Kristo nikuombee rehema kwa Bwana, uwe sehemu ya watu watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Nyosha mkono wako. Amen.